Bwana Jesu veko pa paso. Basi vakundwa, karibuni kwa kipindi ichi Mulungu anineka nipate kusikira kufuma kwake nilombe. Mulungu pole ndike sina kuneka chapcha kwa hicho sina kwa kuneka ande nyembo Mungu ni mweri nakuvoya Bwana kipindi ichi chashuma kusikira ilago jako uneke ndigi mbishi nipate kujipokea na nipate kujibera kazi angu oho Mulungu kunda nipate kukusikira na kubonya karakara kwako. Nalomba kwa matini kwa Jesu Masihi mtesia wetu. Amen. Ichashoma chuo cha Samueli wa imbiri, mnyango wa 16, kifungu cha 2 ituo 13. Bwana ukamzira Samueli, kusirimikia Sauli hata lihi? Na oho kwaboniye kukaya ninamere kumulegha usekaye mzuri aikuya Israeli? Idana chura lombe lwako mavuda ughende Bethlehemu muzinyi kwa mundu vangwagha Jese, kwa kukaiya namere kumsaghua umu wa vana vake ukaye mzuri. Samueli ukaghamba, nidima vada kughenda aho. Na Sauli ukasirikira ilago ijo uchandikwagha. Bwana ukaghamba, dwaa ngache ughende kughambe, nichakubwagia Bwana kizongoda, umkapishe Jese ukanye ngelo efunya kizongoda, na nichakubonyera seji uchabonya, umshinge mavuda kwa vundu vwako uwo mundu nichakubonyera. Samueli ukabonya seji kweli Bwana oremulaghirie. Ukacha Bethlehemu, na baba muzi vikacha kumala vikisulusika vikigamba, kwaviacha kwa sere? Nao ukamtumbulia, ni kwa sere nacha kumbwagia Bwana kizongoda. Kweleshenyi mchanye nanyi kizongonenyi. Ukamwelesha Jese na kumkaribisha chemweri na vana vake vikanye ngelo efunya kizongoda. Viendacha, Samueli ukamvona mwana wa Jese uvangwagha Eliabu, ukaririkanya kwaloli usaghula wa Bwana ho imbiri jake. Ela Bwana ukamzira Samueli, usezighane fwana yake angu vulacha vwake, kwa kukaiya uwo namere kumulegha. Bwana ndezighanaga seji mdamu uzighanaga, kwa kukaiya mdamu wadazana shighadi, ela Bwana wadazighana ngolonyi. Nao Jese ukamvanga mwana wake Abinadabu, ukamrida kwa Samueli, ela Samueli ukaghamba, na uhu vori Bwana ndemsaghuye kungi. Jese ukarida Shama. Samueli ukaghamba, na uhu vori Bwana ndemsaghuye kungi. Jese ukarida vana vake mfungade imbiri ya Samueli. Na Samueli ukamzira Jese, hata ava Bwana ndemsaghuye kungi. Samueli ukamzira Jese, sina vana vako vosi veko aha? Ukamtumbulia, ndi wasi uwo mweri mtini wavo, nao wavialisha wondi. Samueli ukaghamba, mdumirienyi kwa kukaiya ndedichahora hata wacha aha. Niko Jese kamduma ukaredwa, na orekoghe na mri gukuboiye ughokie, uko na meso ghifwano. Nao Bwana ukamzira Samueli, ola uwo, vuka umshinge mavuda. Nao Samueli ukaghoda lwembe lwa mavuda ukamshinga Daudi mavuda uku aghadi ya maruna, na Roho wa Bwana ukamchia Daudi mandigi kufuma ijo ituku. Niko Samueli ukavuka ukavuya Rama. Vakundwa, dakunde dizighane seji Mulungu usaghua vilongozi. Seji Mulungu usaghua vilongozi nicho chongo chelago tuku ja linu. Namanya chuo ichi chiandikwa kwa vundu ghozighana historia seji Mulungu wavesagua vandu vake na kuvika vikaye vilongozi kudiria kwa Roho wa Mulungu. Basi vilongozi vanekwa vulalo na nafasi yedumika angu Mulungu umere kumsaghua. Dabona valazi vasaghulo, lakini kwa vundu gholema kumsikira Mulungu, basi gwareda kaunga mbaa kwa mundu usaghulo pamoja na vaja vandu va ijo isano. Sauli kamzuri wa Israeli orokoghe wabonya mavivi imbiri ya Mulungu, na mavivi gake ikambonya Samueli mdumiki wa Mulungu kusirimika nandigi. Basi Mulungu kakana kipindi chekochia Samueli maswali, kwaki kusirimikia Sauli hata lihi, kukaiya Mulungu wamere kulegha usekaye mzuri wa Israeli? Basi Samueli ukadumwa ni Mulungu uchure lwembe lwake mavuda eri upate kwenda kwa muzi aja Bethlehemu angu Mulungu wamere kumsaghua mundu mzima. Ko vakundwa, ja imbiri.
Sagwa abakubonya mabibi jaimbiri Mulungu wasagwa mundu mzima. Kubo wose kunikilwa nafasi ya bulongozi angu kosi kwabekaiya kumanye nafasi yo kwabe iwadia iji kwa kubonya kibibi mbiri ya Mulungu, iji kwa kubonya kisefwane Mulungu wokona chia esagwa mundu mzima kwa bundu wa iyo nafasi. Jakabi Mulungu wabedzigana isi na ngoloredu kusarimu kwadima kukumbo kiture eri kuseke bonya chia epata kusagwa mndu mzima seji Mulungu wakunda. Vakundwa voba na kukaya na kusughusika kwa kuboa mazazi mazima rabe bonya balazi vikumbo sheshe kilema kumangia maza rabulongozi. Samueli odeka na boba angu ishi oreka wadumwa ni Mulungu kwenda mshinga Daudi mavuda orekoke wa oboba angu Sauli odeka na chia yose yakunda kumere woso chaka ya ukipinga ulongozi wake. Basi Samueli ukakumbwa ngolo ni Mulungu, ukakumbwa ndigi eripate kufuma na Mulungu katumia chia yefunya kizongola ikaisa chia yemlindia useche bwagwa ni Sauli kwa bundu huendela kumshinga mzuri mbishi mavuda. Kwa hivyo Mulungu jakabe Mulungu atumia chia yose ija kulindia mbiki wa Mulungu notosha sagulo eri useke bwagwa eri busagwi kupate kuendelea. Basi bakundwa, jakadaru ni kwamba Mulungu wadazigana ngolo ya mundu uko ye ufanaga kwa busagwi. Samueli wadafika kwa Jese ukaredla bana bose mfungani, ela bose kaka Mulungu abera kubilega. Mulungu kwa lukundo luba wadasagwa chisha chiko chipo emeso kwake chidumikaga kwa baba kwake. Kwa Mulungu ukabilega bana ba Jese bose na ukatambua kwamba ogu mweri wabakia nao Daudi ukaredwa. Mazaro serikasimama rikivesera Daudi upate kuredwa orekoke kula ukirisha ng'onde rake. Na Mulungu angu orekoke kusagwa kukaino mundu chaka mzuri wa Israeli, basi ukaredwa angu orekoke na budimi ugolindia nyamandu riseshe ni shimba, orekoke na mdimi ugolongoza na orekoke na ndi na lwakala Mulungu kulisikira andi ya budumiki wake. Kobo Mulungu ukabsagua. Vakundwa, lituku linu Mulungu wabekunda dipate kukaya vandu vejitayarisha wakati wowose uchafunya chia eri dipate kubanya busagwi bubishi. Kobo Mulungu odu wainja boba wainja sheshe na ishi dandila kumrumiria. Basi Mulungu wadua mloli ande nyabulindri kwake ishi damtegemea kwa bundu kwendela kusagua bandu bake. Kwa vakundwa, ishi dakabonya busagwi kusagua vilongozi kansenyi, kusagua vilongozi va isanga, kusagua vilongozi va mikao, kusagua vilongozi hata kwa mizi yedu. Dalombwa dipate kumneka Mulungu nafasi ya imbere na kumtegemea omoni ucha duneka ndigi rebonya bantu rezidi kulongoza. Jimu dimanye kwamba vilongozi wose Mulungu cha kubonya, Mulungu wadazigana ngolo seshiko ndriko eri ngolo ra bandu kukoye ripate kubonya bandu, ripate kudumikia bandu nicha. Sekanisa dalombwa dizidi kulomba na kufunga ndigi kwa bundu kwa vilongozi vedu aba viko visagulo na vishasagulo kwa matuku kichaga eri dipate vilongozi vifanaga vipate kudilongoza nicha. Vakundwa, dazero disekezigana chashika seji mundu ufwana ditumie roho ya Mulungu ditesie kuzigana ngolo ra vandu vifanaga kwa bundu wolongoza angu kwa bundu wa vilongozi. Mulungu dineke hekima, Mulungu didimishe dikaisa Samueli dipate kusagua nicha vilongozi abafanaga seji Mulungu uchakunda. Mulungu abekunda dipate kusagua vilongozi aba vidima kumsikira Mulungu na kumdumikia tutuli. Mulungu abekunda dipate kusagua vilongozi aba vidima kuda bukomboli na kubusira isanga jedu kimbiri. Kwa bakundwa, ishida pata kusikira lokala Mulungu na kudunga sejiko lukundo, basi isanga ishi shaendelea makanisa gedu gedagoka udumiki gu Mulungu wadila kubusagua ande nyaro cha kubonya nicha na Mulungu udahwaso. Mulungu udrasidi edlombe dakuneka cha Mulungu ngoni kwa nafsi kwa dineka mlenda kudineka ndigi mbishi dipate kusimama ande nyama lombi dipate kulombea vilongozi vedu na dipate kusikira lokala na kusagua nicha kwa bundu kwa baba wako.
Naruka ho matini na Jesu la sinte siao.